The sitting president is now sleeping. Sipping. Na wenye tulipea kazi ya kutupa solution ndio wanauliza why Kenya are broke. Hii swali ni offensive, ni kama kwenda Ukambani kuuliza ati when did the rain started eating us? What better they are doing if not playing us? Back to basics. Ma DJ, we need to start from the scratch. Ni kama watu wakubwa wana target school going kids. Mtoto anakuwa mzazi for no apparent reason, na kiongozi wako ana spit fire, anataka kuwa na bloodshed, ni kama ako na blood vision. Justice inaenda na bei ya kuongea na mwananchi ni bubu. Itakuwaje unataka kugeuka kifo kuseparate mme na mkewe? Itakuwaje unaninyima opportunity na kwa klabu unataka nipewe? Juu pesa ya kisima mlibe, and that's the damn truth. Wanafunzi hawana pesa ya kwenda job interview, na wewe politician kile na kusumbua ni mafuta ya ndege. That's the plain truth. Juu mlikula na kunywa na pesa ya kula, na mnajua vizuri pombe haiwezi lika. Effect ya nguvu ya dhao inafika mahali nduru ya mnyonge haiwezi fika. Siku hizi ukisaidia rafiki yako na pesa yako, unapoteza rafiki yako na pesa yako. Wonder why uko heartbroken na ile hoteli unapelekaga manzi yako ukiwa peke yako hauwezi jipeleka. Unatafuta mapenzi wapi na wewe mwenyewe umeshindwa kujipenda? Mungu husaidia mtu hujisaidia. Kuna watu waamua hata kwenda msalani hawawezi kujisaidia. Changia watoto mchana na vikombe, pita late night out ndo atakumag. Welcome kwa ile country imejaa na cholera, na ukipigia mheshimiwa unasikia call error. Itakuwaje unapandisha bei ya unga na unapunguza bei ya tissue paper, na tumbo ina anything ya kudigest? Hiyo kitambi ya mtoto ghetto inatengenezwa na kwashi yako, na hiyo kitambi kubwa ya mheshimiwa inatengenezwa na cash yako. Hawa watu wanaweza fanya ushikwe na kisukari vile wana cram mashamba za miwa. Ati kuna IDPs kwa camps yenye wana cram mashamba. Ati kuna politician alibebwa na ndege akafungua darasa imetengenezwa na matope. Ai, sio sawa. Wametuachia school moto na kwa darasa kuna baridi ya upuzi na freeze akili za watoto. Na ukidhani hii poem ni ya upuzi, hata ukule mchele aje huwezi rise. Saa hii ukiuliza kesi ya Sharon iliendaje, utasikia oh, bado tunafuatilia, na imekuwa ngumu kupata justice juu ukihire lawyer wananunua judge. Tukidhani tulirauka kupigia hao mapolitician kura, kuna wenye walikesha wakipigia watu kura. Ati kuna politician Nairobi anakula luxurious breakfast, na senye kuna mtu Turkana anakula bags of trees, na time ya election wanataka to scratch their backs. Ai, mashinani barabara ni za murram, na kiongozi wako ako Nairobi anabonga kilami. Itakuwaje una complain leader wako ni corrupt na alishaku bribe na noti za 50? Hii story ni toxic, na hata kawe si mtox itabaki ujitox na maziwa. Si ati na disrespect the dead, but mheshimiwa akikufa inakuwa ni headline, na mwananchi akikufa na kansa inakuwa statistics tu. Saa hii ukiuliza ile scandal iliendaje, utasikia ita chicken out, na msidhani ita chicken out, ni saa tu Mungu anawaona. Denzel Mpoetic.